How are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo nataka nielezee kidogo kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Shaquille O'Neal. Huyu mchizi bwana, huyu mwamba ni hatari sana. Huyu jamaa kuna vitu fulani hivi alivifanya vya kigenius ambavyo vilimpelekea apige pesa nyingi sana. Kwa hiyo hizi picha zake yupo sehemu nyingi, nitachukua yoyote ili kuwaelezea. Ni kwamba miaka ya 90 mwenyewe anavyosema ni 93 mpaka 94, lakini ilikuwa ni mwaka 1999 alikuwa anacheza na mtoto wa wale wanaitwa ma prolific investors, yani wale ambao wapo kwenye timu zile kubwa ambazo zinaangalia investment zozote zinazotokea duniani wawekeze, ma angel investor na au vitu vingine vyote. Kwa hiyo hii story itakuwa kwenye kitabu chetu cha njia 100 za kuwa bilionea. Kwa hiyo yeye jamaa akapewa nafasi na huyo investor mkubwa. Yeye alikuwa amekaa kwenye hotel lobby, akawa anacheza na watoto wake, ana babysit, anacheza na watoto wa yule investor ambaye alikuwa yupo kwenye huo mkutano. Kwa hiyo alivyokuja akamwambia, bwana, kuna opportunity hii hapa, kama unaweza kuiingia hii opportunity itakuwezesha wewe uweze kupiga hela nyingi sana. Opportunity hii inaitwaje? Opportunity, kuna kampuni inataka kuanzishwa Silicon Valley enzi hizo, na hii kampuni inahusika na mambo ya teknolojia, itakuwa na mambo ya web, sijui unaingiza, una search engine na vitu hivi na hivi. Yeye mwenyewe anataka kujua sana. Sasa mimi yule jamaa akamwambia, bwana, mimi nimekukubali sana kwa sababu upo vizuri, unacheza na watoto na moyo wako unaonekana mzuri. Hebu jaribu kuingiza. Kwa hiyo katika uwekezaji wake haijulikani aliwekeza shilingi ngapi na hajawahi kuisema. Ila wengi wanasema inawezekana aliwekeza dola milioni 1. Kwa hiyo dola milioni 1 hapa ni kama bilioni 2 na milioni 500, milioni 400. Baada ya miaka kadhaa ilitoka kwenye dola milioni 1 mpaka dola milioni 100. Kwa hiyo hivyo ndo watu wanavyosema estimation, lakini hakutaja ni kiasi gani ambacho alipata. Lakini alisema alipata huge return na mpaka leo hii bado anashikilia hisa za Google. Tukisema Google maana yake hapa tunamaanisha ni Alpha. Yes, Alpha. Haya, kwa hiyo guys, hii ni story moja hapo ambayo itakuwepo kwenye kitabu chetu, na wale wote ambao wananifuatilia wanajua hii story nilishaitoa na nilishaelezea, lakini tutaiweka ili kuhamasisha ile hali ya kuweza kuwa motivated na mambo ya uwekezaji.